Mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila amewataka baadhi ya wanaume kuacha tabia ya kuwazalisha wake zao kila mwaka na badala yake,watoe muda wa mtoto kunyonya kama taratibu za kiafya zinavyoelekeza. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Komkonga kwenye kufunga wiki ya unyonyeshaji na kufungua wiki la ugawaji vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, Nguvila amewataka wanaume kufunga zipu zao.
Ni lazima mtulize mshono, fungeni zipu vizuri, kwa sababu mnataka kila mwaka mbebeshe mimba, kila mwaka mimba. Hii sio ngoma ya kucheza mdundiko. Ni lazima muheshimu hao kina mama, wanyonyeshe watoto kwa miezi na miaka inayopaswa bila kuwakatisha hao watoto. Mwaka mmoja kitoto, mwaka mmoja kitoto, mwaka mmoja kitoto, si sawa kina baba.
Mratibu wa miradi ya maendeleo kwa msisi shirika la World Vision Tanzania Jacqueline Kaihura amesema wataendelea kutoa elimu kuhusu malezi ya mtoto kwa wananchi wote ili kuweza kushirikiana na mama anayenyonyesha na kuhakikisha wanakuwa naye karibu wakati wote.
Tunapenda kuwahamasisha wanajamii, wanaume, wanawake, vijana, wazee, wote kwa pamoja kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba mama anapata muda wa kutosha kumnyonyesha mtoto wake ili mtoto aweze kuwa na afya bora na kupata ustawi unaostahili. Tunafurahi kusikia kwamba katika mkoa wa Tanga halmashauri ya wilaya ya Handeni imekuwa namba 2 katika masuala ya lishe na unyonyeshaji.
Mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufu amesema zoezi la utoaji vyeti vya kuzaliwa na unyonyeshaji watoto ni jambo muhimu kufuatiliwa, kwani yana manufaa kwa mtoto mdogo na mama anayenyonyesha.
Mazoezi yote mawili ni muhimu sana kwa afya na mustakabali wa watu wetu, kwa sababu changamoto ya kutokuwa na vyeti kwa watoto ilikuwa kubwa sana. Wenye watoto chini ya miaka 5 na hata ambao watazaliwa leo wana haki, wana wajibu wa kupatiwa vyeti.
Pia baadhi ya wanawake wameishukuru serikali kwa utaratibu walioweka kuadhimisha siku hiyo, kwani wanapata elimu ni jinsi gani wanatakiwa kulea watoto wao, hivyo kuomba wanaume washirikishwe zaidi ili kupata ushirikiano kutoka kwao.
Nashukuru pia tulivyopata kuanzia miaka 5 mpaka mmoja huu hapa, tunashukuru. Kuanzia miaka 9 tutafuatilia wenyewe. Sasa hivi mimi hapa nilipo na watoto watatu, wawili wanapata, nitafuatilia mpaka apate, ila mmoja inabidi niende Handeni.
Ni wananchi wa kijiji cha Komkonga, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, wakiwa kwenye zoezi la kuchukua vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 uliofadhiliwa na serikali kwa lengo la kuhakikisha watoto wenye umri huo wanapata vyeti. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.